Hello, hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for always tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for the returning subscribers. Thank you so much for always coming back to watch. And if you know that you are new here, kindly consider subscribing. Nawapenda sana tena zaidi. And so guys, sijui kama nyinyi mnaona the desperation. Bravo. Bravo is so desperate. Na tukiangalia saini kama Bravo, kitu ya kwanza ameweka Senior Dave kando, sababu ameshaangalia akaona ili halitafanyika. Alikuwa tu na haja na kuroga ama kuharibu ile gari ya Senior Dave, akifikiria that ile gari ndio ambayo itapeleka Senior Dave Zanzibar. And so wakati aliona hiyo gari imeharibiwa, aliweka sasa mambo ya Senior Dave kando, sababu alifikiria kuwa amemaliza Senior Dave, lakini uole wake. And so saizi tunaona kazi yake anakimbizana sana na venye ataweza kumharibu Charles, sababu tumeona ameenda kwa Babu Abdalla akaitisha Charles na Charles akaweza kutoroka. Tumemwona hapa kwa huyu ambaye ni ango ya Chambe ambaye alikuwa anajiita Mavingumu, whereas tunajua hii tu ni kitu ya kukuja hapa kuconfuse watu. And so guys, wakati anakuja hapa amesema that ataki Charles aitwe anjilete, anataka waandamane moja kwa moja mpaka mahali Charles yupo, akifikiria sasa pale ndipo wataweza kumshika Charles haraka. Lakini if guys mnaweza enda through that video, kuna mahali Chambe haliweza kunyemelea ango yake, akamuuliza unaona aje, tusaidie huyu jamaa ama tukae? Alafu ukiangalia Chambe ako after pesa. Chambe ako after pesa, hayuko after kufanya chenye wanaambiwa. Na Chambe anajaribu sana, hata kama Chambe ako katika nguvu za kiuchawi, mimi kuna mahali naona ni kama ana defend Charles, sababu haja yao ni pesa. So wakati alikuja kumuuliza angoli yake after huyu wametuma pesa, unaona tumsaidie hama hapana? Then Chambe wakati anadai pesa, anadai kiwango kubwa ya pesa so that Bravo ataweza kukitoa, sababu already Chambe ameshajua that Bravo amefilisika, hana pesa. Wakati ameitishwa 500 amekataa, akadai aitishwa 100, akaambiwa no, akaitishwa 200, 220 and 2000 sijui ni za mafuta ya kufanya nini. And so kwanza ametuma 20,000 ambayo ameambiwa bado haijatosha. So alikuwa analia that if kama anaweza tuma hiyo ingine baadaye, but tumeona wamefikia ile pesa sana. Kwa nini wanafikia kwanza wapate pesa yao? Sababu wanajua hawatafanya hiyo kazi. So Bravo atafikishana, atakimbilia kuharibu Charles, but sioni akiweza, sababu kitu ya kwanza Chambe yako pale ana defend Charles, ana defend Charles sana, sababu Chambe labda anafikiria hata yeye siku moja atatoka hapo, ajui atapiganiwa na nani, so ana defend Charles sana. So huyu Bravo akifikiria that atawin Charles, guys, sioni. Charles anaombewa na Pastor Joshua sana, mafans wanaombea Charles. Hmm? Charles mwenyewe anajua Biblia na anajua kuomba. Hiyo ni kitu yenye tumekuja kunotice. Na kama ajui kuomba, ajui Biblia, wangemjua wakati alikuwa kule na wao, lakini Mungu alimficha. So guys, for me nikiangalia, Bravo ataambukia patupu. Bravo atakuja kuinua mikono, sababu hata hawa wachawi ni kama wanakaa, ni kama wanamuenda chemba, ni kama kuna kamkutano wanaitana kwanza before Bravo akuje kufika. So Bravo anaweza kimbizana sana na kuharibu Charles, kuharibu hawa team David, but hawataweza sababu pia Mungu anawatetea. Saizi nimeona the subheading inasema that Charles was kidnapped. Hatujaona video ya kukidnapiwa. So we believe that yule Mungu mwenye aliokoa Charles kutoka kwa Babu Abdalla ndiye pia ataokoa Charles katika hiki kisanga hiki, sababu yes, atakimbizana na yeye sana, but mimi sioni akiweza.
Sababu Chambe naona akificha sana Charles. Sijui kama nyinyi mnaona hivyo. Na sioni mambo yao ikikamilika, sababu wanaacha wameroga, then pastor na Senior Dave wako nyuma wanaenda wanategua. Sijui kama mmenotice hivyo. Wanaacha wametega mtego hapa ya kiuchawi, then behind the camera Senior Dave and Pastor Joshua wanaingia pale wanategua. So that why hata wamesema Charles asiletwe, sababu alikuwa anajua labda akifika pale atafika pale na aweze kutoweka, lakini Bravo kichwa yake si mzuri, na Bravo naona baadaye ni kama atageukwa na hawa wachawi na watamroga, watamfanya kitu mbaya. Mimi naona Bravo akikuja kugeukwa na hawa wachawi, na ujue amefungwa macho, hata yeye aoni, hata yeye mwenyewe ajielewi. Lakini mimi nikiangalia kwanza huyu wango ya Chambe huyu, watakula Bravo, wakule Bravo wakati wataona sasa. Na ujue Bravo pia ako na uchungu, anaweza leta vita hapa, na akileta vita kwa ango ya Chambe watamroga. Watamroga. So guys, najua Bravo atainua mikono. Bravo ameshafirisika. Bravo hana kakitu. Bravo ni kuisha anaisha. So guys, hebu tuzidi kumtumainia Mungu katika hii vita, sababu hii vita ni kali, lakini mimi naona kushindwa kwa Bravo. Bravo atakuja kuinua mikono, Bravo atakuja kuambia Senior Dave nisamehe. Yaani Bravo atahangaika watu wangu. Anyway, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video.